Usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele itakayofuata. Asante.
Hongera sana Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais kwa hatua hizi nzuri ambazo umeanza kuzichukua katika kuhakikisha mapato yanayopatikana kwa Zanzibar yanatumika katika mipango iliyo ya faida zaidi. Lakini leo nimempongeza pia Maalim Seif kwanza kwa kukubali kuwa miongoni mwa serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Hussein Mwinyi, kuwa miongoni mwa serikali ya umoja. Nimempongeza sana Maalim Seif. Maalim Seif amefanya kazi na Mzee Mwinyi, baba yake na Hussein, enzi zile za chama, nafikiri unakumbuka, na leo amekuja kufanya kazi na mtoto. Kwa hiyo experience ya Maalim Seif ni kubwa katika uongozi. Lakini nilikuwa namuuliza, namtania kidogo kusema sasa hivi mzee wangu una umri gani? Mimi nilifikira na miaka 72, 73, akanambia nina 77. Kwa hiyo atakapokuja kumaliza atakuwa na miaka 82. Kwa hiyo experience yake na ya umri wake tunaihitaji katika uongozi wa sasa. Na ndiyo maana nilimpongeza sana Maalim Seif kwa maamuzi yake. Yale ni maamuzi ya kishujaa, ni maamuzi ambayo yana mwelekeo na mwongozo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu tumekuwa tukiziona nchi nyingi duniani zinashindwa kwenda mbele, zinashindwa kuendelea kwa sababu ya ugomvi, na saa nyingine ugomvi unachonganishwa na watu wengine. Wananchi wa Zanzibar na wananchi wa Tanzania na wananchi wa Afrika kwa ujumla wanahitaji maendeleo, na ndiyo maana nilimwambia mzee wangu Maalim Seif, wewe ni kiongozi kweli, kwa sababu uliacha interest zako ukatanguliza interest za Wazanzibari. Na nikamweleza kwamba Rais Mwinyi ninamfahamu angalau kwa miaka 20 na kitu hivi. Ninamfahamu, ni mtu mwenye moyo mzuri, lakini ni mchapakazi. Na mimi nilifahamu kabisa Zanzibar ya Hussein Mwinyi itakuwa ni Zanzibar tofauti. Ni jasiri, mnyenyekevu, ana heshima, lakini ni mchapakazi. Kwa hiyo nimempongeza sana Mheshimiwa Rais Mwinyi kwa hatua za mwanzo ambazo ameanza kuzionyesha katika utawala wake. Sasa hivi hata mapato yameanza kuongezeka, ufisadi unaanza kushughulikiwa. Kwa hiyo kila senti itakayokuwa inapatikana ya Zanzibar itatumika kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Hili nimempongeza sana Rais Mwinyi, lakini nimempongeza pia Maalim Seif kwa sababu sasa katika umoja wao, yeye Mwinyi, makamu wa kwanza wa rais na makamu wa pili wa rais, tumeanza kuona mwanga wa maendeleo wa Zanzibar. Kwa hiyo Rais Mwinyi alipotaka kuja kuniona pamoja na Maalim Seif ni sikukataa, kwa sababu nimeanza kuona mwanga wa maendeleo ya Zanzibar na by induction ni maendeleo ya Tanzania, kwa sababu hakuna Zanzibar bila kuwepo Tanzania na hakuna Tanzania bila kuwepo Zanzibar. Kwa hiyo viongozi wote wawili hawa nimewaomba waendelee na kuchapa kazi, na mimi kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nimewahakikishia sapoti ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maendeleo ya Wazanzibari. Sitawaacha kamwe.
Na hasa kwa sababu wote kwa umoja wao wanahubiri amani. Rais wa Zanzibar Mwinyi anahubiri amani, Maalim Seif anahubiri amani, makamu wa pili anahubiri amani, Wazanzibari wote tuhubiri amani. Zipo ndoa ambazo zilivunjika hasa kule Pemba kwa sababu mwanamke labda alipigia CCM, mwanaume akapigia chama cha ADC, si ndio? ACT. Siku Maalim Seif ameingia kwenye serikali, ndoa zile zikaungana. Hii maana yake nini? Maamuzi yake yamewaunganisha wanandoa, maana yake yana baraka kwa Mwenyezi Mungu. Na haya mambo ya vyama yasitusumbue. Hata wewe Maalim Seif ukitaka kuja kuoa CCM hapa Chato, ruksa nitakutafutia, wala hamna tatizo. Tunatakiwa sisi wa Tanzania tutangulize masilahi ya mataifa yetu kwanza. Na mara nyingi maadui zetu wangefurahi sana kuona tunagombana, wangefurahi sana kuona Zanzibar inachafuka, lakini wameshindwa kwa sababu viongozi, wewe Mwinyi pamoja na Maalim Seif, hamna mawazo hayo ya kuvunja umoja wa taifa. Na ndio maana ninawapongeza na ninasema kwa dhati kwa niaba ya Watanzania wote, Maalim Seif na wewe Dr. Hussein Mwinyi, mumefanya lililo jema kwa taifa hili, mumewafanizia mema Wazanzibari. Na kwa sasa hivi mambo ya ubaguzi baguzi, huyu Mpemba huyu Muunguja, nafikiri hayatakuwepo tena, na kama yatakuwepo basi ninyi mkayahubiri huo umoja. Na ndiyo maana Rais Mwinyi kwa upendo mkubwa, yeye anatoka Unguja, makamu wake wa kwanza wa rais Maalim Seif anatoka Pemba, makamu wake wa pili anatoka Pemba. Kwa hiyo katika viongozi wakuu watatu wa serikali ya Zanzibar, wawili wanatoka Pemba. Hii ina maana kubwa katika uongozi. Mheshimiwa Hussein Mwinyi, nakupongeza sana kwa hilo. Umejenga upendo mkubwa. Kwa hiyo viongozi hawa mimi nimewashukuru, nimeshawapongeza. Tumejadili mengi, tumejadili changamoto zinazohusu maendeleo, tumejadili masuala ya ujumla ya kujenga umoja wa taifa letu, tumezungumza kuhusu miradi mbalimbali, na ndiyo maana leo Maalim Seif kabla hajaja huku Chato amepitia kwenye daraja la Kigongo Busisi linalojengwa kwa gharama ya karibu bilioni 700. Huu ndio Utanzania. Na naambiwa leo pia kuna miradi wanakwenda kuangalia kwenye soko kubwa huku la dagaa, na ndio maana ninamuona waziri wa mifugo na uvuvi yuko hapa, ninamuona pia waziri wa nishati yuko hapa, nimemwona pia katibu mkuu wa wizara anayehusika na uvuvi Dr. Tamatama yuko hapa. Najua pia kuna makatibu wakuu wengine, katibu mkuu wa mambo ya nje Brigadier General na katibu mkuu wa wizara ya afya. Wote wamekuja kwa kuheshimu ziara hii muhimu ambayo Mheshimiwa Rais Mwinyi pamoja na makamu wako Maalim Seif mmekuja huku. Mimi nimefarijika sana, naona nimeuanza mwaka mpya kwa raha zote, Nataka niwahakikishie Maalim Seif, nataka nikuhakikishie uko kwenye serikali